Ni kawaida mwanadamu akiwa anataka kuanza jambo lolote kuwa na assurance ya kitu gani ambacho anakitaka. Ni nyinyi niliwafundisha kwamba kabla haujaanza kitu chochote, anza na mwisho kabla ya nini? Kabla ya mwanzo. Anza kutazama mwishoni kabla hujaanza kufanya kitu, kwa sababu kama haujui njia ambayo, kama haujui sehemu unapoenda, njia yoyote inaweza ikakufikisha ambapo unaenda. Wanaopotea wakiwa wanasafiri ni wale ambao wanajua wanakoenda tu, ambao wanajua destination yao, wanajua kituo chao cha mwisho tu. Hao ndio huwa wanaopotea. Lakini yule ambaye hajui anakoenda, njia yoyote ni sahihi kwake, na anaweza akafika sehemu yoyote akasema kwamba nimefika hapa, ndo ninapotakiwa kuwepo, kwa sababu hajui anakoenda. Sasa Biblia inaposema, Yesu anaposema kwamba msihangaike, maisha ni zaidi ya chakula, maisha ni zaidi ya mavazi, lakini utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kuna mtu mmoja nimemwona mkaka alikuwa ameenda kumwambia mdada, dada, nimekupenda nataka kukuoa. Yule dada akamjibu, haunifahamu kabisa. Sasa hiyo ni jibu la kukatisha tamaa, si eti eh? Lakini yule mkaka akajibu, ni kweli sikufahamu, lakini nimebakiza kiasi chote. Jina la Bwana libarikiwe. Unatamani kumfahamu huyu, atapokea wageni kweli? Huyu atawapenda watu wa kwetu kweli? Huyu wewe una matumaini. Umeanza mwaka, tumeomba kwamba hakuna mtu wa kufa hapa, si ndio ilivyo jamani? Una matumaini kwamba utamaliza mwaka salama. Una matarajio ya kwamba vitu vingi vitatokea, kitakuwa hichi, kitakuwa hichi, kitakuwa hichi, kitakuwa hichi. Una matarajio. Familia yako ina matarajio kwamba mtoto wetu amemaliza shule sasa hivi atapata kazi, ataanza kusaidia familia yake. Mke au mume wako ana matarajio kwamba mwaka umepinduka, mambo yaliyokuwa yanatutesa mwaka uliopita sasa hivi yameisha, kipindi kipya kinakuja. Watu wote humu ndani tuna matarajio, lakini tunasahau ya kwamba pamoja na kwamba sisi tuna matarajio, Mungu aliyetupa haya maisha, yeye hana matarajio, ana mpango na maisha yetu. Yeye Mungu ana mpango. Yeye Mungu hategemei eti mvua inyeshe ndo sisi tupate kuvuna. Hategemei eti uchumi wa dunia uwe mzuri ndo sisi tuishi maisha mazuri. Hategemei eti kitu fulani kifanyike kwanza ndo jambo fulani lifanyike baadaye. Yeye ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho. Anautangaza mwisho kabla ya mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anajua kila kitu. Hakuna kitu ambacho kitatokea kwenye mwaka huu ambacho ni surprise kwake, hakipo. Hakuna kitu ambacho kitatokea hata Mungu akusema sikutarajia hicho kitu kitatokea. Hakuna hata kimoja. Kila kinachoenda kutokea Mungu anakifahamu tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo zaidi ya kuanza kuwaza na kuweka macho yako kwenye fedha zako, zaidi ya kuanza kuwaza kwamba nitaingiza hela kiasi gani, zaidi ya kujiamini ya kwamba nina watu, mjomba wangu alikuwa ameniahidi ya kwamba mwaka ukipinduka atanipa kazi. Nataka nikwambie, mjomba wako anaweza kukuahidi kwamba mwaka ukipinduka atakupa kazi, lakini mjomba wako uwezo wake una mipaka. Anaweza akakuahidi kwamba mwaka ukiisha nitakupa kazi, na nia yake ni nzuri kabisa kukupa kazi, lakini katika wanadamu wake kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya. Anaweza akakuahidi kukupa kazi leo kwenye ofisi hiyo hiyo ambayo anataka kukupa kazi, kesho akafukuzwa kazi. Anaweza akakuahidi kukupa kazi leo, lakini kesho akafariki, kesho kutwa ukawa una mtu wa kukusemea. Ndugu yako au mtu yote ambaye unamtazama kama referee anaweza akakuahidi kama kitu chochote. Sasa kama akili zako zote umeziweka kwenye hilo duka lako, utakufa na pressure. Lakini yupo Yesu ambaye cha kwanza hana expire date. Jina la Bwana libarikiwe. Cha pili, kila kitu yeye anakifahamu. Cha tatu, ana nguvu zote. Zaidi ya kuweka confidence yako kwenye fedha yako, zaidi ya kuweka confidence yako kwenye afya yako, zaidi ya kuweka confidence yako kwenye kitu chochote, Ambacho wewe unakitazama unafikiri kwamba ni kizuri. Mimi ningekuwa wewe, ningeweka confidence yangu kwa Yesu ambaye habadilishwi na majira, habadilishwi na nyakati. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Iwe jua, iwe mvua, iwe baridi, iwe joto, iwe kipupwe, iwe kiangazi, nguvu zake hazijawahi kupungua. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo badala ya kuendelea kujihangaisha na kusumbua na kuumiza kichwa changu sana, Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine mtafanya nini? Lakini kanuni yetu siku hizi tumekuwa tunatafuta kwanza hayo mambo mengine, afu tunataka ufalme wa mbinguni ufanye nini? Uzidishwe. Sio sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu chochote chenye nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, huyo ndo Mungu wako. Kitu chochote chenye nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, huyo ndo nani? Kwa hiyo wengine sasa hivi miungu yenu ni kazi zenu mnazozifanya. Wengine miungu yenu ni wake na waume zenu. Wengine miungu yenu ni hela. Sasa Mungu ni Mungu mwenye wivu. Chochote ambacho kina nafasi ya Mungu kwenye maisha yako, huo na uhakika anapigana nacho. Mnanielewa kanisa? Huo na uhakika anafanya nini? Anapigana nacho. Kuna watu ambao mnapitia machangamoto kwenye kazi, sio kwa sababu ni wavivu, sio kwa sababu ni wabaya, sio kwa sababu mabosi wenu hawawapendi, lakini kwa sababu kazi zenu ni miungu yenu. Mungu anataka kuwarudishia akili kwamba mimi ndo niliyekupa hiyo kazi, na hata ukiondoka kwenye hiyo kazi maisha yako bado hayajaharibika. Maadamu upo na mimi, maisha yako yataendelea kuwa mazuri tu. Ndo Mungu anataka kukupa akili. Kwa mara nyingine anakuminyaminya, anakubanabana huko ili upate akili ya kumrudia, ya kujua ya kwamba Mungu wako ni mwema kuliko familia yako. Mungu wako ni bora kuliko mume wako, kwa sababu inawezekana kesho mume wako akafa akakuacha peke yako. Mume wako akifa akakuacha peke yako, Mungu ata step in, atakuwa ni mume wa wajane, ataendelea kukuhudumia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inawezekana unaona kama vile kitu fulani ni bora sana, lakini kama Mungu aliweza kulisha wana wa Israeli kwa mana jangwani miaka 40, uwe na uhakika kwamba anaweza kukulisha na wewe kwa mwaka mzima 2025, 2026. Hata kama unaona mipango yako haisomeki, hata kama unaona mambo yako yamekuwa yanakwama kwama, hata kama unaona mambo yako ni magumu hayaeleweki, maadamu upo na Mungu, uwe na uhakika kwamba maadamu amekuruhusu kuona huu mwaka, ana bajeti yako ya mwaka mzima. Usiogope, usivunjike moyo, usirudi nyuma, usikate tamaa. Hata kama watu wamekuwa wanaona kwamba umefika mwisho, hata kama watu wamekuwa wanaona kwamba umepungukiwa, hata kama umeshafanya vikao na kuandaa mazingira ya kuanza kukusimanga na kusema kwamba anafikia sehemu ya kukuaibisha, hawamjui Mungu wako, hawajakuruhusu wao, hawajakupa nafasi wao. Yupo Mungu ambaye anawajibika kwanza na wewe, ndo aliyekupa nafasi. Mtazame huyo. Inawezekana unaumwaumwa, lakini msalaba upo, ndo asili ya mema. Utatua mizigo hapo. Usiangalie kushoto, usiangalie kulia. Kama wameacha kukusaidia, wanasema umezidi kuombaomba misaada, ni sawa, acha kuwategemea, mtegemee Mungu, ndo anawajibika na jukumu la kwanza na maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Unafikiri babako mdogo au rafiki yako, kakako, mjombako anawajibika zaidi na watoto wako kuliko ambavyo Mungu wako anawajibika na watoto wako? Mungu ndo amewaleta watoto duniani, sio watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu ndo amewaleta watoto wapi? Duniani. Kama Mungu ndo amewaleta hawa watoto duniani, uwe na uhakika kwamba mwenye jukumu la kwanza la kuwahudumia hawa watoto ni Mungu. Kama kungekuwa kuna bajeti ya hawa watoto haipo, Mungu asingewaleta, kwa sababu bajeti yao ipo, ndo maana amewaleta. Kama mlango mmoja umefungika, itafunguka milango 7. Muamini tu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukishampa mtu nafasi kubwa kiasi hicho kwenye maisha yako, atakutesa, atakusumbua. Wewe mwenyewe utakuwa hauna amani bila sababu za msingi.
Huo muda unaotumia kuwaza na kunung'unika kwa sababu ya watu ambao hawapokei simu zako, huo muda ambao unaotumia kuwaza na kunung'unika kwa sababu ya watu ambao wanakudharau, tumia huo muda kumlilia Mungu wako. Ndo ana majibu na wajibu wa maisha yako. Kwani ukifa utatoa hesabu kwa mama yako mdogo? Ukifa utatoa hesabu kwa mashosti wako? Utatoa hesabu kwa Mungu. Kama unawajibika kwa Mungu, basi hakikisha unamtegemea Mungu kwa 100%. Mungu atakuwa ni Mungu katili sana kama anataka kupokea hesabu ya maisha yako wakati hakukupa chochote cha kukusaidia kwenye maisha yako. Kwa nini anapokea hesabu ya maisha yetu? Kwa sababu alitupa vitu vya kutusaidia kwenye maisha yetu. Acha kutegemea watu, tegemee Mungu. Weza. Sasa tukishasemaga Mungu anaweza, kinachofuataga ni nini? Tunasemaga Mungu anaweza, lakini unaanza kuleta sababu zako. Tunaishia hapo hapo. Mungu wetu anaweza, hakuna lakini. Amen. Hakuna nini? Unatafuta ada za watoto wako, Mungu wako anaweza, watoto wako hawataibika. Amen. Mdada unataka kuolewa mwaka huu, mpaka leo wakaka wakipita wanaona kama vile ni mti unatembea. Mungu wako anaweza, hakuna lakini. Amina. Mkaka unataka kuoa sasa hivi, kila ukitaka kuenda kwa mdada anakuambia ndio leo na wewe mtu mwenyewe mfupi mweusi una kitambi hauna hela. Mungu wako anaweza, hakuna lakini. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Mungu yote yanawezekana. Alafu wa pili ni yeye aaminie, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Kuhofu hakuondoi matatizo ya kesho. Mmenisikia? Kuendelea kuhofu, kuwaza sana mpaka ukapata vidonda vya tumbo, mpaka ukapata pressure, hakuondoi hata moja katika matatizo yaliyopo kesho. Kama changamoto zipo, zipo tu. Badala ya kutumia muda kuendelea kuhofu, mwamini Mungu. Halafu kiamini utapata ujasiri wa kukabiliana nazo. Kama haujui unakwenda, njia yoyote itakufikisha hapo. Sitaki kuona kwamba ni miongoni mwa watu waliopotea njia. Usimalize huu mwaka kama ambavyo watu wengine wanamaliza huu mwaka. Maliza huu mwaka ukiwa unajua kila kilichopo kwenye moyo wa Mungu kwa ajili ya maisha yako kimetimia.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Usijisumbue peke yako, usipigane vita peke yako, pigana vita na Mungu wako. Mungu awabariki ninyi ambao umesikia neno lake. Amen.